Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaribishe sana katika jioni nyingine ambayo Bwana ametupa na ametujalia tukiwa na afya, tukiwa na furaha. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baraka za kwake alizoachilia kwetu. Karibu sana mpendwa katika jina la Yesu, katika kipindi chetu na katika kuanza somo letu. Na kabla ya kuendelea, naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunaliinua jina lako Mungu uliyejaa baraka tele, uliyejaa neema na uzima. Sante Bwana kwa ajili ya maisha yetu ambayo Bwana umetujaza baraka kutoka kwako. Sante kutulinda tulipoingia na kutoka kwenye malango yetu. Asante kwa ajili ya huyu mtumishi wako ambaye Bwana yuko tayari kutoka mahali alipo, katika jina la Yesu. Mbariki na kumtunza kwa damu ya mwana kondoo. Tunapoenda kuanza somo hili, tunaomba Roho Mtakatifu we mshirika wetu, anza nasi somo hili, tufundishe wewe mwalimu wa pekee ambaye Bwana wazijua siri hata ambazo Mungu mwanadamu hajawahi kuzijua. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tumeomba, amen. Karibu sana mpendwa katika jina la Yesu. Ni somo letu ambalo tunaendelea nalo kwa siku ya leo, ni somo linalosema kuyaweka wazi maono yako, kuyaweka wazi maono yako mbele za Bwana kunavyoweza kukufanikisha katika maisha yako. Kuyaweka wazi maono yako kuna mbele za Mungu kunavyoweza kukufanikisha. Na msingi wetu wa neno la Mungu siku ya leo ni kutoka kitabu cha Ayubu sura 22 mstari ule wa sura 22 mstari ule wa 28. Anasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Nawe utakusudia neno nalo litathibitika, na mwanga utaziangazia njia zako. Ninakuja mbele yako mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu, ambao umepata nafasi na neema kuisikia sauti mahali ulipo katika jina la Yesu, na Mungu akubariki kwa kutoa nafasi yako kusikia maneno haya. Kuyaweka wazi maono yako mbele za Mungu kutaweza kukupa fursa ya kufanikisha njia yako, kufanikiwa katika jambo lolote lile. Kuyaweka wazi maana yake ni kwamba kuyaombea mbele za Mungu, kuyakusudia moyoni na kuanza kwenda mbele za Mungu kwa njia ya maombi na kuyaombea yale ambayo unayakusudia. Kwa sababu lazima umuombe Mungu kwanza. Lazima umuombe Mungu kwanza. Muombe Mungu akupe kufanikiwa katika lile unalolikusudia. Na katika hali hiyo Mungu atakufanikisha. Ni sawasawa na hii ahadi ya Mungu katika Ayubu 22 mstari 28 anaposema utakusudia neno nalo litathibitika kwako na mwanga utaziangazia njia zako. Maana yake ni kwamba lazima kwanza uyaweke mbele za Mungu kwa njia ya maombi, yafunue yale maono yaliyoko ndani ya moyo wako, yaweke wazi mbele za Bwana. Na usikate tamaa hata kama unapoona mazingira ni magumu, sio nyepesi. Hakuna mwanzo ambao umewahi kuwa rahisi. Hakuna mwanzo ambao umewahi kuwa nyepesi. Katika jambo lolote unalotamani kulifanya, peleka mbele za Bwana kama ajenda. Ukisoma katika Isaya anazungumza habari ya kwamba njoni tusemezane nami niwape tuele, anasema tuhojiane, njoo tusemezane, tuhojiane na wewe nikupe haki yako. Kwa maana ya kwamba lazima tuende mbele za Mungu, tumwambie, tumweleze, ndipo Mungu atakapotupatia haki yetu, ndipo Mungu atakapotufanikisha. Lazima tumsogelee Mungu kwa njia ya maombi. Kwa hiyo hata kama umejaribu mara nyingi, lakini endelea kwenda mbele za Mungu kwa hoja, hojiana naye, muombe Mungu, weka wazi maono yako mbele za Bwana na Mungu atakufanikisha. Na usikate tamaa. Haijalishi unakutana na mazingira magumu kiasi gani, haijalishi unakutana na vipingamizi kiasi gani. Mwambie Mungu, mweleze Mungu yale unayokutana nayo na jinsi unavyotamani kufanikiwa, kwa ajili pia ya faida ya ufalme wa Mungu ndani yako. Kwa sababu Mungu anategemea wewe kufanikiwa kwako, pia mfalme wa Mungu unafanikiwa. Maana ukisimama ufalme umesimama. Kwa hiyo mweleze Mungu kwa njia ya maombi, yaweke wazi yale maono yaliyoko ndani yako, ya kazi, ya ndoa, ya uzao, ya kila kazi, ya kila namna, yaweke wazi mbele za Bwana na Mungu atakufanikisha. Na naamini kwa jina la Yesu utafanikiwa.
Basi kwa sababu hiyo, naomba tuende mbele za Mungu, naomba nikuombee kwa jambo lolote ambalo unatamani kulifanya. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya huyu mtumishi wako ambaye Bwana yuko tayari Baba, katika damu ya Yesu Kristo, yuko tayari kuyaweka wazi yale maono ambayo ameweka ndani yake ili apate kutimia. Ninamleta mbele zako katika jina la Yesu. Bariki na kumtunza, mwatamie kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, kwa jina la Yesu tunaamini Bwana. Baba, kwa kuwa umeahidi katika Ayubu ya kwamba tutakusudia neno nalo litathibitika. Maana yake Mungu, hata kama lilikuwa kwenye mawazo, lakini litaonekana dhahiri. Baba, katika jina la Yesu, muonekanie huyu mtumishi wako, piganie na kumlinda katika jina la Yesu. Fanikishe kazini, fanikishe kwenye biashara, fanikishe kwa maono ya kampuni alionayo. Baraka za kwako zikawe juu yake, fanikishe vyema, mwatamie kwa damu yako katika jina la Yesu. Njia zake zikawe wazi mbele zako, ili Mungu upate kumfanikisha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, ninakutakia baraka tele. Endelea kufanikiwa, endelea kuinuliwa, endelea kuinuliwa zaidi na zaidi, na ninakuombea baraka tele kwa jina la Yesu, amen.